Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana kwa Kalima Story baada ya Kalima Story kuwa ameweka bonge la neno anakapiga dongo pia kwenda kwa Diamond Platnumz baada ya Forbes kuwa ametoa top 10 ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwelikweli hapa barani Afrika.
Okay. Ya wenye pesa.
Wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa pesa jamani, si upande wa mziki.
Okay. Yeah.
Wasanii matajiri, tuende kwa sema hivyo Kiswahili chepesi, wasanii matajiri hapa barani Afrika. So Kalima Story bwana, baada ya kumuona Diamond hayumo, kwamba wa kwanza ni huyu Youssou N'Dour, wa pili ni Akon, wa tatu ni Black Coffee, wa nne Wizkid, wa tano Davido, wa sita Don Jazzy, wa saba Burna Boy, wa nane 2Baba, wa tisa Rude Boy na wa 10 Timaya. Alafu Kalima Story akaja akasema kwamba Tanzania hatupo hata kwenye topu 100 ya wasanii hapa Afrika wenye hela. Anasema Suni Harmonize ataingia tu hapa, piga kazi, tuanze show za kimataifa. Usifeki maisha kwamba una hela kumbe hauna hela brother.
Okay.
Manake akampiga dongo hapo sasa Diamond, lakini amempa moyo Harmonize kwamba apige kazi tu, suni ingia hapo kwenye top 10.
Diamond apige kazi. Kwa maana yake anaweza kafika kule.
Sasa hapa naona Kalima Story bwana akapata comment za watu nyingi sana.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba sasa mbona jamaa wa kujitapa kwamba yeye ni tajiri haonekani hapa, au imekuwaje kuwaje? Huyu mwingine anasema anashangaa kwa sababu kwamba swali zuri sana ila jibu umesema anajipa kwamba anajipa kwamba anajitapa. Anasema kwamba swali zuri sana ila jibu umesema anajitapa. Of course anasema kwamba yeye ni brandi kubwa so ni halali yake kufake life.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba Diamond yupo top 20 kashika namba 16, watu wa taifa moja, ampendi maendeleo kwa baba yenu kimziki. Na Kalima Story, hebu kuwa kidogo basi kiakili. Huyu mwingine anasema kwamba Wizkid kampita Davido kwa mawe. Anasema hapo tumepigwa Kalima Story. Eti hapo wameanza kurakatana kwamba Wizkid kumzidi Davido kipesa.
Okay. Kwa maana yake anaweza kukatana wenyewe kwa wenyewe. Kwamba kwa maana yake Davido ana pesa nyingi.
Hapo bwana, kumbe ukiendelea na hii orodha, huyu hapa anasema kwamba Diamond yupo kwenye top 20 na ameshika nafasi ya 16.
Okay.
Anasema watu wa taifa moja, kwa nini hampendi maendeleo ya baba yenu kimziki?
Kwa maana yake kwenye watu 20 naye yupo.
Yupo.
Okay.
Huyu anasema kwamba labda aingie kwenye mauzo ya korosho.
Nano aingie mauzo ya korosho.
Diamond. Top 10 ya watu ambao
Au Harmonize labda, kwa sababu sikasema Harmonize ataingia au atakuwa na pondo Harmonize.
inawezekana huyu amemwambia Kalima Story eh?
Ya kwamba Kalima Story kwamba labda aingie kwenye mauzo ya korosho na ni Harmonize sasa, na kwa sababu ndio nasema soon utaingia Harmonize.
Huyu mwingine anasema kwamba ila jamani, imesahau, nendeni Google tena mkaangalie mnyama Simba ana ngapi, ndo mje mcomment hapa. Ana dola 11, yani hapo ni wa 11 Kiafrika, ndo mjue kutofautisha. Kama mnabisha nendeni huko Forbes mkaone nyau nyie. Mnajua Kalima Story baada ya kusikia hivi anaona hadi uzito kwenda Google, anajua atapata aibu. So hapa amekuja ameingia Google, yeye anasema kwamba Diamond amekuta kula ana dola za Kimarekani 11 ambayo ni sawa na bilioni 11.
Okay, kwa hiyo hapa imebidi aingie Google. 11.
Hii dola 11, dola 11 hapa, wacha tu calculate hapa, dola 11 za Kimarekani ni sawa na shilingi ngapi za kibongo?
Kama 40 na kitu.
Sawa na bilioni 25 za kibongo.
Okay.
Unaona bilioni 25 za kibongo.
Kwa maana pesa nyingi sana
Kwa hiyo hapa anasema kwamba Diamond ni wa 11 kwenye orodha.
kwenye orodha sasa ile.
Mwingine anasema kwamba hivi French Montana sio Mwafrika. Mwingine anasema kwamba sema Harmonize na kwamba sema Harmonize unampenda sana dadangu, sio bure. Huyu mwingine anasema kwamba naomba utafute ile clip Baba Tifa anasema kuna wasanii Nigeria wanajifanya wana hela ila hawamfikii kabisa. Please, kwa heshima yako na shida nayo sana hiyo clip.
Watu waitumie kwa matumizi.
Kwa matumizi.
Kama kuna watu Nigeria wanajifanya na pesa na wazidi riski, na wazidi riski, na wazidi riski nini? Lakini huenda ni kweli yeye mwenyewe anaona. Unajua mtu anaangalia kwamba anamwangalia labda Davido kapiga show ngapi mwaka huu. Unajua wanafuatilianaga wasanii hao. Unaweza kumuona hivi Diamond katulia kule, lakini anamwangalia Davido mwaka anasikia ana show sehemu fulani. Labda hajapiga show mwaka mzima.
Halafu hana mradi wowote ambao unamuingizia pesa. Kwa lazima ndio maana mtu anapata jeuri ya kusema kwamba namzidi pesa huyu mtu fulani.
Huyu mwingine anasema kwamba kwa hiyo hapa yule aliyesaini mkataba wa milioni 6 dola juzi juzi hapa na zile bilioni 11 zake za zamani bado hajaingia tu. Kweli Tanzania hakuna msanii tajiri, ni waganga njaa tu. Wao ni matajiri wa views YouTube basi.
Kwa maana yake wamechukua zile hela ambayo alisaini Mondi juzi kati, afu na hela ambayo ilikuwa inasemekana ana utaji, ana dola bilioni 11. Je, alikuwa na shilingi ngapi? Yaani alikuwa na bilioni 11 za Kitanzania.
Alikuwa na bilioni 11 za Kitanzania, sio dola.
Okay, kwa maana yake wanasema na hizi alizo juzi juzi hizi ambazo amezipata hajaingia tu. Ndo tumesema kwamba inawezekana ni za ukweli hizo na ni takwimu au sio za ukweli.
Mwingine sasa kwamba Mondi sio tajiri lakini kashika na kusaidia vijana wengi sana, sio kama kina Wizkid. Kwa sababu kwamba Forbes huwezi kuingia bila kuweka wazi mali zako zote, na ndio maana Tanzania ni artist wengi huwezi kuona wanaweka kila kitu, wanaweka kila kitu wazi, kwa hiyo wanaogopa makadirio makubwa ya kutoa kodi TRA.
Okay. Sometimes ni point eh?
Muda
Kwamba ukishataja kwamba mimi na kiasi fulani cha pesa na miradi hizi na hizi zote zikajulikana, kodi inaongezeka kwa sababu jamaa na mzunguko wake kwa mwaka anaingiza bilioni 6.
kodi lazima. Kuna nalisha Msafodi bwana, juzi hapa nilikuwa namuona kina Mwijaku wameenda kumfanyia interview pale kwenye duka lake la Madera.
Yep. Yeah.
Wakafika pale alafu Mwijaku nali Soudy Brown akawa anamwambia yule mpiga aliyekuwa na shuti mwenye kamera kwamba bwana, hebu njoo hapa hivi uangalie mauzo hapa.
Yeah. Kwenye kamera.
Mwijaku akamwambia we acha, nataka muongezee kodi.
Okay, kwa maana yake wanakuwa wanahofia kwamba
Wanahofia unataka kuonesha mauzo yake waongeze kodi.
wakiona hivi kwa siku mauzo ukuta hela nyingi, sasa huyo kwa siku anaweza kaingiza hata milioni kumbe. Na alafu analipa 20,000. Kwa nini alipe 20,000 asilipe 50?
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Simba yuko wapi aisee? Kwa sababu kwamba maisha kusema ameingiza kwamba maisha kusema ameingiza ndege, kumbe ndege wenyewe kanga. Huyu mwingine anasema kwamba aliyenunua ndege mbona hayuko kwenye listi? Au yeye anasemaga ana pesa mbona si hatuzioni? Kwa sababu kwamba acha kutoa estimation za uongo wewe kimbaumbau. Tupo top 30 na Chibu anashika namba 28.
Okay.
Sasa mbona haueleweki?
Wengine 16, wengine 28.
Mwingine 16, mwingine 28. Mwingine anasema kwamba nasemaje? Simba ni namba 17 katika Afrika nzima. Hivi Njomba Nchumali ni wangapi jamani? Huyu naye wa 17.
17.
Mwingine anasema kwamba mambo ya kina Diamond Platnumz hayo, kufeki maisha kumbe uchwala. Hawana kitu chochote labda jamani.
Kwamba wengine wanasema Diamond anawazidi warembo. Wakina Davido.
Nazidi madeni. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.